Ujambo na karibu sana mtazamaji Bongo Super Media. Kama ambavyo unafahamu ya kwamba sakata ambalo linaendelea hapa nchini Tanzania kuhusiana na kesi ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu limekuwa ni kubwa kweli kweli, mpaka bunge la Ulaya limeamua kujadili mustakabali wa kesi ya Tundu Antipas Lissu. Sasa bunge la Ulaya limetoa azimio gani? Utakwenda kufahamu ndani ya video hii. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media na bila kupoteza muda. Bunge la Ulaya limetoa azimio lake na hii hapa clip isikilize vizuri kuhusiana na azimio walilolitoa hapa.
Samia Suluhu Hassan has become president of Tanzania, and we hope for reforms in the country. But it appears that it's not a positive way that Tanzania is taking at the moment. We request to the Tanzanian authorities to free him, free Tundu Lissu.
Naam, umeweza kusikia vizuri clip hiyo kwamba katika nchi ya Tanzania ambayo inaongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, kuna mchakato ambao unaendelea sana hapa nchini Tanzania kutokana na ule msemo wa no reforms no election. Sasa huyu aliyekuwa akiongea hapa ameuomba uongozi, amesema Authority of Tanzania, kwamba mamlaka ya Tanzania iweze kumwachia Tundu Antipas Lissu. Bunge la Ulaya wameomba Mheshimiwa Tundu Lissu aweze kuachiwa kutokana na hali halisi ambayo inaendelea. Hivyo bunge la Ulaya lenyewe limeomba kabisa mamlaka za Tanzania zimwachie Tundu Antipas Lissu. Lakini pia hata hivyo mahakama ya Kisutu imeruhusu wanachama mbalimbali na ndugu zake Lissu wakwende kusikiliza kesi hiyo katika mahakama. Lakini hapo awali walikuwa hawajaruhusiwa, lakini sasa wameruhusiwa kwenda kusikiliza. Hivyo basi na Lissu atapelekwa mahakamani kwa ajili ya kesi yake kusikilizwa upya. Mtazamaji Bongo Super Media, wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho bunge la Ulaya wameiomba Tanzania? Unaweza ukaandika maoni yako hapo katika sehemu ya comments, na ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Tukutane tena katika video nyingine. Bye bye.